Hapa ni mtoni inabeba watu hapa Kasaba, mafuriko inafanyika hapa Kasaba.
Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online iliyo na makao yake huko nchini Uingereza. Tunakuletea habari za mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, habari za kanda kama vile habari za kimataifa. Leo ni siku ya Ijumaa ya tarehe 9 mwezi Mei mwaka wa 2025. Haya ni matangazo yetu ya jioni. Nini tumekuandalia leo?
Kasaba mafuriko yanapitikana hapa Kasaba, mtoni inabeba batu bote hapa Kasaba, ni hatari kabisa.
Ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, mafuriko mengi yanaweza kushuhudiwa huko tarafani Fizi ndani ya sekta ya Nganja, kongamano la Babungwe, takriban watu 100, ikisemeka huenda zaidi ya watu 100 wameweza kupoteza maisha kupitia mafuriko, na hiyo ni kutokana na mvua kali iliyonyesha usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa ya leo. Na kuomba waandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho uweze kuona makubwa janga la asilia lililotokea huko Fizi, sehemu linalojulikana kama vile Kasaba, ni kwenye ukingo wa ziwa Tanganyika. Ebu tuandamane pamoja.
Wandugu, hapa tuko fasi kwe wanaita Kasaba. Mafuriko yanapitikana hapa Kasaba, mtoni inabeba batu bote hapa Kasaba, ni hatari kabisa. Mafuriko hapa ni mtoni inabeba watu hapa Kasaba, mafuriko inafanyika hapa Kasaba, inabeba watu mingi sana, watu mingi sana. Mafuriko hapa kote ni watu, manyumba njo zilikuwa hapa kwa mtoni kwa napita busiku wa usiku njo mvula ilinyesha. Yani hapa tuko mkilio ya nguvu sana hapa Kasaba.
Wasikilizaji pia watazamaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News, kama mnavyosikia ushuhuda wa wazee hao ni kwamba watu wengi wamepoteza maisha na idadi kamilifu bado haijajulikana, lakini tayari kuna fununu zinazozungumzia kuhusu takriban watu 100. Tunapozungumzia takriban, yaani ikawe zaidi au ikawe chini, lakini idadi au takwimu inayotolewa ni watu 100. Na wale ambao waliweza kupona, wamoja waliweza kupatwa na majeraha na wengine kupoteza fahamu. Wagonjwa wote hao wanapatikana kwenye vituo vya afya. Lakini lazima tukumbushe hapa kuwa miongoni mwa wale ambao waliweza kupoteza maisha kuna wale ambao familia zao ziliweza kuteketea, ikifahamika baba, mama na watoto. Na kama vile nilivyozungumza, kuna watu ambao waliweza kupatwa na majeraha, wengi wao wamelazwa kwenye hospitali au kituo cha afya cha Iyungu. Ni huko tu kwenye ukingo wa ziwa Tanganyika. Kama mnavyowaona hapo wagonjwa wakiwa ndani ya kituo cha afya. Kuna wale ambao tayari wameanza kuwapa maji, kuna wale ambao wanasubiria matibabu. Kwa ufupi ni kwamba wale ambao waliponea chupuchupu, wengi wao waliweza kubaki wagonjwa, na kuna wale ambao waliweza kumeza maji, kuna wale ambao waliweza kupata majeraha kwa sababu mahali ambapo kuna mafuriko, na vile vile ni mto ambao uliweza kujaa, ilikuwa ikibeba mawe na vitu vingine kama vile miti na kadhalika. Na hivyo mnavyowaona hao ni wale wanaolazwa kwenye kituo cha afya cha Iyungu. Sehemu hizo ni kando kando tu na Kasaba, eneo ambako ndiko kulitokea mkasa huo. Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, hayo ndio matukio ambayo yameweza kushuhudiwa katika maeneo ya huko Kasaba, ni tarafani Fizi, ndani ya sekta ya Nganja, katika kongamano la Babungwe ni mkoani Kivu ya Kusini. Na ni kufikia hapo mtazamaji, ikiwa kuna mengi ambayo tutaweza kuyapata Hasa kupata idadi kamilifu hatuna budi kuwaletea mnamo taarifa zetu za usoni, ila wacha tukomee hapo tukikujuza tu kwamba watu wamepoteza maisha, watu wengi kabisa, na kuna wale ambao waliweza kupoteza baba, mama na watoto. Yaani kuna nyumba ambazo zinaripotiwa huenda zikazimike. Na kufikia hapo sina cha ziada, nimekamilisha yale ambayo nimeweza kuandalia kwa muda kama huu. Naomba uendelee kuipenda channel yako hii Kuna Nini News. Lakini kauli mbiu yangu ni moja, wewe ambao bado huja subscribe, yaani kujiabone, usiondoke kabla hujajiabone. Usikose kulike, usikose kuacha comment yako, usikose kutuandikia mahali ulipo, na hatimaye usikose kushare, yaani kupartage kwa ndugu jamaa na marafiki, hasa wote wanaopatikana ndani ya simu yako ambao wana uwezo wa kupokea video yetu. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwetu na itatupelekea sisi kuja kesho kwa kishindo zaidi. Wacha ni kushukuru wewe uliyekubali kuandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Wacha nikutakie kila laheri.
MAFURIKO.